Kwa takribani miaka 5 tangu 2019 mpaka sasa, Halmashauri ya Wilaya ya Kilindi tulifanikiwa kupanda miti milioni 7.5, milioni 7 na laki 5, lakini miti ambayo imepona ni miti milioni 5 na laki 7 ambayo ni sawa na asilimia 76.3 ya miti yote ambayo imepandwa. Miti hii tumeendelea kuitunza na pale ambapo imetokea baadhi ya miti imekufa, tumefanya namna ya kurejesha ile miti ambayo imekufa ili kuendelea kumaintain kile kiwango cha miti ambacho tunakihitaji kama wilaya katika mwaka wa fedha husika tunaoenda nao. Miti ambayo tumeipanda, tumepanda miti katika vyanzo vya maji, lakini tumegawa miti mingi sana na kupanda miti katika shule zetu za msingi na sekondari. Zipo shule ambazo zilibuka nyingi sana kwenye miradi ile ya Uviko 19, ambayo shule zote zile mpya tumefanikiwa kupanda miti na inaendelea kutunzwa vizuri, na namna pekee ambayo tumeiona kama wilaya kwamba itakuwa ni njia sahihi ya kuhakikisha miti inakuwa vizuri ni kuhakikisha kila mwanafunzi anapatiwa mti wake na anautunza kwa kipindi chote ambacho anakuwa yuko shuleni. Lakini ile miti ambayo tumeipanda kwenye vyanzo vya maji tuliikabidhi kwenye halmashauri za vijiji ili ziweze kufuatilia na kuitunza miti hiyo. Lakini tumeendelea kufanya ufuatiliaji kuhakikisha tunaona miti hii inaendelea kukua na kurudisha uoto wa asili katika wilaya yetu ya Kilindi. Mwenge wa Uhuru wa mwaka wa jana 2023 ulipita ndani ya wilaya yetu ya Kilindi na tulifanikiwa kupanda miti mingi takribani miti 4,000 siku kwenye wiki ile ya kuelekea Mwenge wa Uhuru. Lakini siku yenyewe ya Mwenge wa Uhuru tulipanda miti 500 na ipo hapa ambapo ninaonekana ni miti aina ya Cedrela. Tulifanikiwa kupanda miti 500 na imemea vizuri kwa kweli, tunashukuru kwamba tumefanikiwa kwa kiwango hicho. Yetu ya Kilindi ina uzalishaji wa taka ngumu kama zilivyo wilaya zingine, na tunashiriki usafi wa mazingira wa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini pia tulijiwekea utaratibu kwamba mbali na ile Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kwetu sisi Kilindi kila Jumatano na Jumamosi ni siku za usafi wa mazingira ili tuweze kudhibiti taka ambazo zinazalishwa kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu.